Wasifu wa marehemu Padri Paul Peter Haule. Kuzaliwa. Padri Paul Peter Haule alizaliwa tarehe 29 Juni mwaka 1964 katika kijiji cha Lilambo, Peramiho, wilaya ya Songea, mkoa wa Ruvuma, akiwa ni mtoto wa pili kati ya watoto 9 wa wazazi marehemu Peter Kaspari Haule na Ida Simon Haule, na alibatizwa tarehe 4 Julai mwaka 1964. Elimu. Mwaka 1974 hadi 1977 Padri Paul Peter Haule alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Matogoro, Songea. Mwaka 1977 hadi 1979 aliendelea na elimu hiyo ya msingi na kuimaliza katika seminari ya Hanga, Songea. Mwaka 1980 hadi 1983 alipata elimu ya sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne katika seminari ya Likonde, Mbinga. Mwaka 1984 hadi 1986 alipata elimu ya sekondari kidato cha tano na cha sita katika seminari ya Mafinga, Iringa. Mwaka 1986 hadi 1988 alifanya masomo ya falsafa katika seminari kuu ya Peramiho, Songea, ambapo alitunukiwa stashahada katika falsafa. Mwaka 1988 hadi 1992 alifanya masomo ya teolojia katika seminari kuu ya Peramiho na kutunukiwa shahada ya kwanza katika teolojia. Mwaka 1994 hadi 1997 alifanya masomo ya mawasiliano ya jamii katika taasisi ya mafunzo ya jamii Nyegezi, Mwanza, na kutunukiwa shahada ya juu. Mwaka 2003 hadi 2006 alisoma katika chuo kikuu cha Daystar, Nairobi, Kenya, na kutunukiwa shahada ya kwanza katika utawala wa biashara na masoko. Kozi na mafunzo mbalimbali. Padri Paul Peter Haule alipata nafasi ya kujiendeleza katika kozi fupi fupi na mafunzo mbalimbali kama ifuatavyo. Mwaka 2002 alipata mafunzo ya awali ya kompyuta. Mwaka 2005 alipata nafasi ya kushiriki mkutano kuhusu masoko katika karne ya 21 huko Nairobi, Kenya. Mwaka 2005 alipata nafasi ya kushiriki warsha ya siku mbili juu ya uwekezaji, mfumo wa masoko na ukaguzi mjini Nanyuki, Kenya. Mwaka 2006 alipata nafasi ya kushiriki mafunzo ya utawala wa biashara wa kimataifa na masoko ya kimataifa mjini Istanbul, Uturuki. Daraja takatifu na utume. Padri Paul Peter Haule alipata daraja takatifu ya ushemasi tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 1991 katika parokia ya Msimbazi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 1992 alipewa daraja takatifu ya upadre katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na tangu hapo amefanya utume wake kama ifuatavyo. Mwaka 1992 hadi 94 alifanya utume wake kama katibu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na mkurugenzi wa mito, pia mkurugenzi wa mawasiliano jimbo. Mwaka 1997 hadi 2001 Alikuwa paroko msaidizi wa parokia Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Mafia. Mwaka 2001 hadi 2002 alikuwa paroko wa parokia Watakatifu Mashahidi wa Uganda Magomeni. Mwaka 2006 hadi 2007 alikuwa paroko msaidizi wa parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi Pugu. Mwaka 2007 hadi 2008 alikuwa paroko wa parokia Bikira Maria wa Huruma Mbezi Beach. Mwaka 2008 hadi tarehe 18 mwezi wa 8 2021 mauti ilipomkuta, amekuwa akihudumu kama mkurugenzi wa Tumaini Media na paroko msaidizi wa parokia Mtakatifu Petro Oysterbay, na pia kama mlezi wa wanamawasiliano wa Katoliki UMAKADA. Tangu alipoteuliwa kuwa mkurugenzi wa Radio TV Tumaini mwaka 2008 hadi kifo chake 2021, aliwezesha mabadiliko ya jina la kituo na kuwa Tumaini Media. Uboreshaji wa mfumo wa ajira, restructuring, aliongoza uandaaji na uhamasishaji wa makao makuu mapya ya Tumaini Media kutoka Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu kwenda parokia ya Kristo Mfalme Tabata. Aliongoza radio na TV kuhama kutoka mfumo wa analojia kwenda dijitali. Alishiriki uanzishwaji wa utume wa marafiki Umtume, Mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, msimamizi wa Tumaini Media na kampeni za Mwezi wa Tumaini Media MMI na Ongeza Hazina. Alihamasisha pia kumuenzi na kumtangaza mwombezi wa kituo Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Alianzisha misa takatifu za kila mwezi na kutenga chumba kikanisa kapela kwa ajili ya saa binafsi kwa wafanyakazi. Aliwezesha jubilei ya fedha miaka 25 ya Radio Tumaini mwaka ambayo ilianza kati ya 1994 hadi 2019. Uimarishaji wa management na utendaji kazi kwa kuongeza nguvu ya waajiriwa wenye ujuzi na uzoefu katika tasnia ya habari. Aliwezesha upanuzi wa wigo wa masafa ya redio kuelekea kanda ya kati Dodoma na kuanzisha mchakato wa kuelekea Arusha na Kilimanjaro, kampeni ya Tueneze Moyo Mtakatifu wa Yesu na matarajio ya baadaye kuelekea kanda ya kusini. Alikuwa chachu ya watawa wa kike kuongezeka kwenye tasnia ya habari kwa kuwatia moyo. Alikamilisha mradi wa TV kupata leseni ya kurusha matangazo nchi nzima na kuingiza kwenye king'amuzi cha Azam. Alisaidia uundwaji wa bodi makini ya Tumaini Media chini ya Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, yeye akiwa katibu wa bodi hiyo. Ameshirikiana vizuri na maaskofu, mapadre, watawa wa kike na wa kiume, parokia, majimbo, mashirika ya kimisionari, vyama vya kitume, taasisi za serikali, za dini na za kijamii, wadau na sekretari ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ugonjwa na kifo. Padri Paul Haule alianza kujisikia vibaya siku ya Jumatatu tarehe 9 mwezi wa 8 2021 muda wa jioni, akilalamika kujisikia kuwashwa koo na kuwa na mafua. Ilipofika siku ya Jumatano muda wa alasiri, aliamua kwenda kumuona daktari wake kwa vipimo. Baada ya kupata vipimo, alianza kutumia dawa akiwa nyumbani parokiani Oysterbay. Hali yake ilionekana kutia matumaini, ila Ilipofika asubuhi ya Jumamosi tarehe 14 mwezi wa 8 2021, aliamka akiwa amechoka sana na kusema usiku hakuweza kulala kwa sababu ya kubanwa na kikohozi sana na kubanwa kifua. Na hivyo ukafanyika utaratibu wa kumpeleka hospitali ya Kardinali Rugambwa Ukonga. Alipofika hospitali alipatiwa vipimo tena na hatimaye kulazwa. Aliendelea na matibabu akiwa hapo hospitali na hali yake iliendelea kuonesha matumaini kuwa anaimarika. Ilipofika siku ya Jumatano ya tarehe 18 mwezi wa 8 2021, alionekana kuchoka tena na majira ya mchana hali ikaonekana kubadilika zaidi, na pamoja na jitihada za madaktari hali ilikuwa mbaya, na hatimaye majira ya saa 10:30 jioni akaaga dunia. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Ndugu zangu wapendwa, tumekusanyika hapa kwa lengo moja, kumwombea marehemu mpendwa wetu Padri Paul Haule. Basi tuelekeze mioyo yetu kwa Mungu tukimwombea huruma yake. Binadamu si malaika, binadamu tuna udhaifu wetu. Hivyo basi, kwa adhimisho ile la ibada ya misa takatifu, Mwenyezi Mungu apate kumrehemu, amsamehe makosa yake na kumkaribisha katika ufalme wake wa mbinguni.